Shoga yangu, mbona juzi tumekusubiri sana kwenye marejesho hujatokea, shida ni nini?
Nilikosa hela ya rejesho shoga, mbona yule mzee hajanigaia hela? Nitamnyonya na zile ndevu zake.
Huyo mme wako mwenyewe mwanaume mzee unamng'ang'ania, sijui hata unamng'ang'ania wa nini? Mimi nakushangaa shoga yangu, unaolewa na mzee unaacha vijana.
Sasa tutafanyaje shoga yangu, wanaume wenyewe tunatafutiwa na wazazi.
Mzee, nitafutie kesho unajua.
Ulizia hii Chamwino yote wanajua familia Kizito ni nani, afu wanajua mzee Kizito ni nani.
Mzee, lakini huwezi kunifukuza kia.
Shenzi wewe, unafikiri mimi naogopa hizo mbavu? Mbavu mifupa tu hiyo.
Sikia mzee, usinitafutie lawama. Unanisikia? Sio kanitafutia lawama nikaenda kulala magereza, mimi nakwambia.
Pumbavu mmoja wewe. Na siku nyingine urudie afu uone. Na kufanya hakuna. Na nakupa siku 3. Usipoleta kodi yangu, vitu vya ndani haitoki hata sufuria wala bakuli.
Hela yako nitakupa. Ila vyombo vyangu naomba vibaki vile vile. Sijui unaniambia si utauza, si utafanyaje? Mzee, utaniona mimi mbaya, mimi nakwambia.
Ondoke mke wewe. Wewe.
Twende twende, achana naye.
Wewe unajua hiyo mimi wewe. Bati yenyewe msumari yenyewe hujui. Pumbavu mmoja. Alafu wewe kijana wewe.
Makubwa haya mtaa jamani, una mambo kama yote.
Hello mjomba.
Niambie mjomba wangu, ushashuka?
Ah, ndo nimeshuka hapa, niko hapa road hapa barabarani.
Ah, mjomba usijali, wewe njoo huku mbele. Sababu mimi hapa na vipengele kidogo siwezi kuja hapo. Wewe njoo huku, mimi nitakupeleka kule dukani, sawa?
Be.
Sogea mara moja.
Una nini tena?
Huyu blaza wangu. Kwa muda huu sasa hivi tutakuwa naye hapa. Kwa chochote kile kitakachokuja kutokea hapa nini? Fresh. Wewe utakuwa unanielekeza.
Kwa hiyo ndugu yako, ndo kakako.
Ewe, blaza wangu kabisa.
Ametoka kijijini?
Eh.
Mmefanana kwa basi muite na mama hapo aje amjue.
Haina noma.
Hawa. Sikiliza maelezo yako hapo.
Sasa blaza wangu kutoka kijijini. Eh, yaani kwa muda huu sasa hivi tutakuwa naye hapa. Eh. Au si? Oe. Anaitwa Meda.
Meda au MEDASON Msausi.
Sasa zingatia na maelekezo. Sio umenielewa hapo?
Nimeisha hilo kamkubwa. Sasa mbona tena unakuwa na shaka na mimi kamkubwa? Hilo limeisha.
Ah, lazima uelekezwe. Lazima uelekezwe. Uache ushamba. Habari. Sasa sikia, twende kwa askari kapa juu. Sasa blaza, hapa ndo kwa mwanao. Kwa hiyo kwa lolote ile ambalo likitokea nini fresh,
Utakuja hapo kwa jamaa atakusikiliza. Sijui unanielewa hapo. Kabisa. Unaona mwenzako sasa hivi kapambana nini kashaendelea. Wewe kule vijijini unakuja mjini ni viuno tu viuno.
Hajachanga mambo yake huyo.
Kama kawaida.
Ah.
Hajawahi kuchoka.
Aisee.
Unamjua tena wewe.
Sasa hivi nimestaafu bana, nimewachia vijana.
Taratibu.
Kama kawaida.
Havina pension vile.
Wewe unamuelekeza, ukikaa nao unamuelekeza.
Haina, mimi nitampa misingi.
Mjini hapo.
Yaani hapa nyewe nilipofika kwa nani, kwa mdogo wangu T. Nikamwambia hapa nipeleke kwanza kwa mwanangu askari, yani mapema tu.
Ah, kabisa ndugu yangu umefika sasa bana, karibu sana.
Wewe mwanangu ndo ofisini hapa, au si?
Bana, sasa hivi ndo tupo hapa tunakimbiza kimbiza tunasogeza.
Na kweli mwanangu, Mungu akubless, umepiga mwanangu bingo.
Ah, wewe mwenyewe si mambo yako kwa shambani kule, najua mambo si mabaya kule.
Unajua huko sina kwa maana kilimo tu. Unajua.
Ah, sasa karibu sana ndugu yangu.
Haina noma ndugu yangu.
Karibu sana.
Nini sasa?
Kalete soda na maji.
Sawa mai, nakuja sasa hivi dakika 0. Hey, mjomba.
Unarudi tena?
Narudi tena bana. Sema nini?
Ehe.
Na vipengele mwanangu.
Niambie ndugu yangu vipengele.
Nataka mwanangu nigae maji ya jelo na energy na karanga.
Ehe. Hapo. Hapo mchawi miogo.
Nigee na nani mwanangu?
Na ile. Hapo.
Sema mazingira nitakupitishia hata baadaye basi.
Au sio? Sawa basi.
Karanga vipi hiyo?
Karanga.
Hapo baridi mwanangu.
Ah, poa poa.
Basi poa rua.
Haina shida. Mtoto huyu. Hii. Ana balaa. Hii bane. Kweli watu wa shamba shamba, watu wa shamba na wenyewe wanajua booster. Sio mjini tutajua nini? Hatari sana.
Baby. Mai. Mai. Wewe. Baby. Baby baby. Mai. Baby. Naomba cha utani basi. Nisharudi na mavitu haya hapo. Baby. Baby. Kipenzi. Baby. Mjomba sikia nikwambie mjomba.
Uniambie kitu gani?
Mjomba, unajua hili tatizo ni la kwetu sote mjomba. Sasa ukisema hivyo unakuwa unanipa mimi wakati mgumu mjomba.
Tatizo la kwangu la kwako, wewe ndio umeshafanya ujinga.
Sasa umefanya ujinga mimi.
Unafanya kitu gani wewe? Wewe umekuja mjini nimesha nini?
Maisha sasa mjomba, sasa unakimbia. Unaniumiza bwana mjomba.
Wapi huko? Ndio panafunguliwa hapo eti? Unaangalia nini fungua mlango? Kama majirani wajaya. Uone kama unageuza funguo. Una akili wewe? Muda wote ulikuwa wapi kufungua hivi? Fungua mlango, si ndio ulifunga? Fungua mlango, changamka. Huyo mtu yuko wapi sasa? Nini sasa? Huyo mtu yuko wapi sasa? Maji si hapo. Energy si hapo. Wanifanya mimi mjinga, si ndio? Huyo mtu yuko wapi sasa? Huyo mtu yuko wapi? Mimi nafunga biashara yangu kule kwa ajili yako. Mambo gani unafanya? Ndo kazi inakuleta mjini, si ndio? Unataka tupate lawama sisi ndugu zako. Sawa. Haina shida.
Ah, Mungu wangu, mbona mauzauza? Huyu mwanamke si nilimfungia kabisa humu ndani. Ah, mbona maajabu! Sasa itakuwaje sasa? Muuaji hayuko mbali babu, labda itakuwa hata humu humu ndani.
Kwa hiyo siku na moja ni nani?
Sema mapema tukaishi naye.
Mwanangu vipi? Siku hizi unakula bangi eti? Nakuona waeseka tu vipi sasa? Ah. Nini sasa?
Ndoto.